Vijana wenzangu, niko na message yenu mapema sana. Tengeneza pesa ukiwa bado young, ukiwa at 18, ukiwa 19, ukiwa 20, umemaliza form 4, umeingia college, ukiwa campus, tengeneza pesa. Hiyo ndio time unaweza tengeneza pesa. Ukweli wa mambo ni hii, ukimaliza shule, ukishaoa, ukishakuja huku nje, ukishagonga 30, hakuna time ya kutengeneza pesa. Number 1, unaweza kuwa uko na mtoto. Mtoto anataka ukuwe na leave ya miezi kadhaa, umchunge. Hata kama wewe ni baba yake, inafaa ufike mapema, angalau usaidie mama yake, angalau uonekane. Huwezi potea. Kukiwa na matanga kwenu, uko over 30, unafaa angalau utokee. Ukiwa 18, ukose kuonekana kwenu, uko na excuse, inaweza eleweka. Ati hautokeangi, kuna function hautokei, inaweza eleweka. Bibi yako ati ukuje saa 6 ya usiku, ati ulikuwa unachapa kazi, haiwezi elewa. Ukiwa sijui miaka zimeendaenda, ati ndio unaanza na huko unaendanga. Ukipotea wiki mzima na huko unapoteanga, inakuwa questionable. Ukiwa young saa hii ati uko 19, kama utengenezi pesa, shauri yako, hautaikuwa songo, hautaikuwa na pesa. Tengeneza milioni yako kabla ufike 25. Kikiumana by that, make sure umetengeneza pesa. At least umezoea pesa basi. Ulishajua jinsi ya kutengeneza pesa. Lakini unangojea ati unafikiria utaomoka ukiwa 40, utaomoka ukiwa 50, na hukuanza hata ukiwa 20, ni kubaya. Saa hii mimi naona venye miaka zinaendelea, bwana, naona sina time. Kidogo kidogo unasikia sijui nani alikufa. Inatarajiwa uende, yani at least sasa utakosa aje kwenda. Sijui unasikia shosho alifanya nini, sijui nani alifanya nini, na huwezi kosa kwenda. Wewe ndio unategemewa na jamii yenu, wewe ndio unategemewa na kijiji, kwa sababu wewe ndio barobaro na umeanza kuonekana kwa kijiji. Wewe ulikosa kukuja. Michango inakuwa mingi, sijui kuna nini ilifanyika wapi. Unatarajiwa kutoa kitu. Mazee ukiwa 18, 20 hapo, hakuna mtu ako na expectation na wewe. Wewe ni jamaa uko free spirited. Ukisema tuende Malawi kutengeneza pesa, unaweza enda. Tengeneza pesa saa hii. Anza saa hii. Anza saa hii. Mazee umechelewa. Umechelewa. Anza.